Mtazamaji wa Asili Yetu TV, ni wiki ya wanawake, tunaendelea kuisongesha mbele tangu tulipoanza kwenye Machi mosi, na leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 2025. Wiki ya wanawake inazidi kutumia vumbi na tunakwenda mchaka mchaka kuhakikisha kwamba tutakuletea wadau katika tasnia tofauti tofauti, ili mradi kuona kwamba wakina mama hao wanafanya nini na kipi wamejikita naye kuhakikisha kwamba maisha yao yanasonga mbele. Leo nimekuletea mdau ambaye tumevamia kwenye chimbo lake la kutafutia mkate wa kila siku. Niko naye hapa dada Eloi, na yeye ni mmoja kati ya wapambanaji wazuri sana mkoani Njombe ambao wanahakikisha kwamba wanaonyesha wanawake wao kwenye shughuli zao za kila siku. E bwana, ungana nami basi kupitia Asili Yetu TV. Niko naye Uncle G, lakini shukrani sana kwa ENF Lodge wa habarishaji wa malazi bora kabisa mkoani Njombe ambao wanapatikana pale karibu na stendi mpya ya mabasi hapa mkoani Njombe. Lakini pia kama wewe ndo kwanza mfugaji, uko katika mazingira ya kawaida sana, ni muda wako wa sasa kuungana na familia kutoka Shiza Veterinary Center. Hawa ni wataalam wa kutoa huduma za mifugo, vyakula pamoja na tiba, ushauri, vyote wanakupatia kwa bei nafuu kabisa. Hawa wanapatikana pale Mgendela, njia panda ya Ngaranga au Kihesa, unawakuta pale. Lakini yote na yote, ungana nami kupitia Asili Yetu TV. Mzee wa tatu niko hapa, lakini niko naye dada Eloi. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Mimi si jambo, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Sisi Asili Yetu TV wa jambo, hongera kwenye wiki ya wanawake duniani. Leo tuko Njombe.
Asante, nashukuru sana. Hongereni kwa kazi pia.
Asante. Tunaanzia kwamba kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV, ujitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eloi Michael Muhoka, lakini jina langu la kazi natambulika kama Eloi the Boss.
Eloi the Boss.
Ndiyo.
Boss mkubwa. Okay, unaweza ukatupa historia ya maisha yako kwa ufupi sana?
Historia ya kazi.
Tuanzie tu pale, sio kazi. Tuanzie pale, umezaliwa wapi, lini, mwaka gani? Wengine hawapendi kutaja miaka, sijajua.
Mi nimezaliwa Kibena na nimezaliwa hospitali ya Kibena. Nimekulia hapo, nimesoma shule ya msingi Kibena. Nimemalizia Kawawa Sekondari Mafinga. Nikarudi Njombe, nikaenda Tanga kujiendeleza na masomo madogo madogo kama hivi habari ya saluni na vitu vingine. Lakini kabla sijaenda kule nimepitia mama ntilie pia.
Okay.
Nishawahi kuwa mama ntilie, nikafungua mgahawa wangu Mafinga. Nikashindwa, nikarudi tena kwenye fani yangu ya kusuka. Baada ya kuanza kusuka, nikaanza kusukia nyumbani. Nimeendaenda, Mungu si Asumani, nikaja nikatafuta mlango mjini Njombe. Ndio.
Okay. Tunapenda pia kujua historia yako kwa ufupi kwenye upande wa mahusiano, labda ulifanikiwa kuolewa, kuoa au kufanya vyote vinawezekana. Si haki sawa?
Haki sawa, mimi nina mahusiano. Nina mahusiano.
Ila unajua yanahusiana na nini?
Ninaelewa, nina mahusiano.
Yeah.
Ninayoelewa yanahusiana na nini? Yanahusiana na mapenzi.
Asante. Kwa hiyo in short una mume na maisha yanaendelea.
Safi kabisa.
Asante.
Ndio.
Okay, tuanzie hapa kwenye sehemu ya umegusia, uliwahi kuwa mama ntilie, mama lishe, na umekiri kwamba palikushinda ulikwama.
Ndio.
Tupe changamoto ambazo zilikuondoa kwenye mama lishe.
Mimi binafsi nahisi kila mtu na kitu ambacho anakuwa amefikiria. Mimi tokea niko mdogo nilikuwa napenda sana habari za kusuka. Kwa hiyo kule kwa mama ntilie nilikuwa nimezamia. Si unaelewa ukifanya kitu ambacho hakiko kwenye akili yako. Kwa hiyo naona tu nilizamia, lakini changamoto zake zipo. Unaweza ukapika chakula kisitoke biashara, si unajua? Siku zote huwezi ukawa unauza wewe.
Na chakula kilala kimeharibika.
Kimeharibika, haiwezi ukamlisha mteja kiporo. Lakini mimi yote kwa yote nahisi tu ni kutafutana. Mimi fani yangu ilikuwa ni huko.
Okay. Unahisi mtaji ambaye ulichukua kwenda kuingiza kwenye biashara ya mama lishe ulikuwa hautoshi kuingiza kwenye biashara ya saluni ambayo ndo sehemu moyo wako ulipo, hobi yako?
Kwa pale nilivyokuwa naanza nilikuwa naona kama hautoshi, kwa sababu saluni kidogo inahitaji vitu vingi. Afu ni kidogo vya gharama gharama tofauti na mama lishe kidogo yani. Kwa muda huo, kwa huo muda sikuwa na hiyo akili ya kwamba niwekeze kwanza saluni. Nilipofungua mgahawa nilikuwa kwamba nijitafute mgahawani, nikiwa kidogo ndo Nifungue saluni.
Okay. Tuje sasa kwenye eneo lako sasa la kazi kwa sasa hivi ambaye ni saluni. Umeanza mwaka gani?
Saluni mimi nimeanza toka 2010 na 2021.
21. Na ofisi ulianzia hapa hapa au ni ofisi nyingine kuna mahali ulianza?
Hapa nimeanza 2021, lakini nilishawahi kuwa na saluni Kibena kama 2018 hivi, nikafunga. Nikaja hapa 2021 ndo nikafungua, niko mpaka sasa. Ndio.
Okay. Tunataka kujua tangu 2021 mpaka leo tuna miaka isiyopungua 3 iliyoshiba. Huu ni wa nne tunautafuta. Tuangalie ukuaji wa biashara yako unavyoona wewe. Ulianza kama ulivyo au kuna hatua ambazo unaona umesogea?
Kwa kweli nisiwe muongo, Mungu mwema. Niseme tu Mungu mwema kila wakati. Ninavyoanza, nilipokuwa na nilipo ni tofauti kabisa kabisa. Kwa naridhika.
Tunapenda kujua sasa ili kutengeneza wigo wa yule mtazamaji wa Asili Yetu TV kujua kwamba ulianza na mtaji wa shilingi ngapi na mpaka sasa ofisi yako labda inakadiriwa kuwa na thamani shilingi ngapi?
Nilianza na mtaji wa 200,000. Maana ninavyoanza nilikuwa, si unaona sasa hivi nina vioo mbele na nyuma. Nina tu vitu baadhi, madawa nini ninayo. Ila nilivyoanza nilikuwa nina kioo kimoja. Nilikuwa nina viti vya plastiki vile vya kawaida vitatu, jaba. Kwa kadri siku zinavyozidi ndo unaona kama hivi nimeongeza hizo dawa ya nywele, madraya hivyo.
Boresha. Okay.
Ndio.
Tunataka kujua sasa changamoto gani ambazo unapitia kwenye hii kazi kiasi kwamba unakomaa, kwa sababu ni tayari kwanza iko kwenye hobi yako, lakini pia ndo sehemu yako ya maisha kwa sasa hivi ambayo umejichagulia mwenyewe. Zipi ambazo unapambana nazo?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, hata upande wa wateja. Wateja wangu nawapenda, ila ninakutana na wateja wenye changamoto. Mteja anaweza akaja akawa anajua kabisa kwamba hii kitu unayotaka kufanya ni kiasi fulani, lakini tufanye tuchukulie 10,000 na anaelewa ni bei za kawaida, lakini anasuka, mwisho wa siku anakuambia nina 5,000.
Okay. Ina maana anashindwa kutoa taarifa kabla
mapema. Kwa changamoto za hivyo tunakutana nazo. Nishawahi kutana pia na changamoto ya mteja amefanya huduma, mwisho wa siku akasema naomba aende uani, nikamuonyesha uani, mimi nikarudi huku, kumbe sijui alikuwa hana hela au vipi, ikawa moja kwa moja.
Akapita hivi.
Akapita hivi.
Okay.
Ila sisi ni people.
Asante. Bwana, bado tuko nawe sana na tunajaribu kupiga story kujua tu inavyosemekana, hatuna uhakika, ila wewe sasa ndo utatuchanuzia kwamba saluni ni sehemu ambayo kwa namna moja au nyingine inaonekana kama ni kipengele kidogo kwenye watu wa mahusiano, na hususani wahudumu wengi wa saluni wanakuwa hawako kwenye ndoa. Wewe hili unalitoleaje ushuhuda wake? Sijasema wote, lakini
Ni sahihi. Ni kweli.
Usije ukasema mbona mimi niko kwenye ndoa. Nimesema wengi wao.
Aha, yani hii labda naweza nikaiweka hivi kwamba kila mtu na mtu wake jinsi wanavyokuwa wamekubaliana. Mimi mtu wangu anaelewa mke wangu ana saluni. Na ikishafika muda fulani, yani mfano saa 1 au saa 1 kasoro, lazima nimwambie kwamba nitachelewa kidogo. Kwa maana hiyo unaweza ukakuta mteja amefika saa 12, siwezi nikaacha mteja. Siwezi nikaacha mteja eti nikarudi nyumbani, hapana. Kwa sababu tumeshakubaliana. Kwa hiyo ikifika saa 12, saa 1 kasoro nitamwambia nachelewa kidogo kurudi, tunaelewana. Kwa hiyo hii ya kutokuwa kwamba ni ndoa, nahisi tu ni mtu mwenyewe labda wanakuwa wameshindana.
Okay.
Vitu.
Lakini pia wanadai migogoro mingi ya ndoa huanzia saluni. Tutaambiwa yule alienda, mke wa fulani alienda pale akaongea hivi na hivi, naye ikaja hivi, kaongea hivi na hivi, matokeo yake panaanza malumbano. Inafika mahali pia sasa mteja wako naye ndoa yake inakwenda katika mazingira yanakuwa si sahihi. Kwa nini mnapokuwa kwenye shughuli zenu za kusukana, kurembana, sijui kufanyaje, kwa nini mnapenda kuongelezea sana mahusiano ya watu? Hii inakuwa hamna stori zingine au shida nini?
Labda mimi nikwambie kitu. Kuna kauli moja inasema tuishi nao kwa akili. Kwa hiyo mimi mtu anaweza akaja akawa anaongea jambo nisisupport.
Nikakusikiliza. Kwa sababu kusapoti kwangu ndo kule labda kunaweza kukazaa kitu. Alisema. Kwa hiyo mimi anaweza akaniletea kitu, akapiga kama ni story basi zitaisha, hivyo maisha mengine yanaendelea. Na toka nimeanza mimi sijaona eti kama kuna mahusiano au ndoa ya mtu imevunjika kwamba tulienda tukakaa sehemu fulani, hapana. Hata ukiachana na hapa, hapana, hakuna.
Okay.
Binafsi sijaona, sijasikia.
Tumezoea saluni kama hizi zinatoa huduma nyingi sana. Upande wako wewe, huduma gani ambazo unazitoa hapa?
Hapa bwana, mimi nasuka nywele mitindo yote, napaka simple makeup, nashonea maweaving, yani huduma zote nafanya, na blow dry nywele hivyo.
Na vipi upande wa kucha? Unatoa huduma zote za kucha? Labda kukata, kupaka rangi, kubandika zile za bandia, nini?
Hapana. Si mimi binafsi sifanyi, ila nina mtu wa karibu ambaye naweza, mteja akihitaji, nina mtu wa karibu ambaye naweza nikamuitia akamfanyia.
Ni kwamba huna uzoefu na shughuli hiyo, au unaona kama vile itakubana mazingira?
Hapana, sina uzoefu na hicho kitu. Napenda ni base tu na huku niliko base ili nisimharibu mteja wangu.
Tumeona mara nyingi wa dada wanapenda kuweka weka zile kope. We una taaluma hiyo?
Ndio. Ndio naweka.
Tuambie kipi ambacho kiliwahi kukukuta ambacho hutosahau katika upande wa uwekaji wa kope zile. Maana tunaona kama vile ni kazi ambayo kidogo inataka uwe umakini mkubwa zaidi, kwa sababu unaweka, kumbuka macho jamani haya.
E bwana, kuna mteja mmoja siku nilimweka kope, ile kope ikazamia huku ndani. Kuitafuta tafuta, ilikuwa ni mtiti kidogo, ila tuliipata. Ila ile kitu siwezi kuja kuisahau. Maana huyo mwenyewe anayetafutiwa kope ni machozi, machozi yanatoka. Kope inauma. Inauma. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia siwezi kukisahau.
Na ukiangalia kwa upande wako wewe, changamoto gani ambayo inapelekea wanawake wengi wa sasa kupenda kutumia kope za bandia badala ya kope zao halisi?
Ni urembo tu, ni urembo, na si unajua kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo tuseme ni fashion. Kwa hiyo mimi ni nani nipite kama urembo mwingine.
Mbali na kope za bandia, urembo gani kwa mwanamke ambao pia ni hatari sana, yani unataka umakini wakati unafanyiwa?
Hata kushonea weaving, kwa sababu natumia sindano kichwani. Kwa hiyo unaweza akajitikisa kidogo mteja ukachoma kichwa, na ni hatari pia. Na tunavokaa kwenye madraya hivi pia ni hatari, kwa sababu ni moto na ni umeme. Ni hatari pia. Ila Mungu wetu anatulinda.
Okay. Mteja gani ambaye alishakuja hapa akakupa changamoto sana, kwa maana kwamba alikuwa ndo mara yake ya kwanza kuingizwa kwenye saluni ya kisasa? Tunasema labda kuwekwa kwenye dryer, sijui wanachana siku hizi na ma blow dryer na puliza naweka na moto.
Hakuna. Sijapata mteja wa hivyo. Sijapata.
Okay.
Wote wanakuja kidogo ni wazoefu. Hata kama anakuwa sio mzoefu basi anajitahidi asionyeshe kwamba sio mzoefu.
Mara nyingi nyinyi watu wa saluni hampendi kusema huduma hii siwezi. Yaani amekuja anataka umsuke hivi, unasema hiyo unaweza. Wengine labda wamekuja na picha kwenye simu zao siku hizi, wanasema hiyo naweza. Tunataka kujua ni kwamba huwa mnaogopa kupoteza pesa, kwa sababu kuna misuko mingine unakuta mnasuka inakuwa chini ya kiwango, lakini ulisema unaweza na umeletewa picha kwenye simu. Kwa nini hampendi kukataa kusema kwamba huyu siwezi?
Umetujumlisha wote. Ila mimi upande wangu wateja wangu ni shahidi namba 1. Huwa nakataa kitu ambacho siwezi, namwambia hiki kitu mimi siwezi, sijawahi mfanyia mtu. Kama yeye analidhia nikifanya, hata kama sijawahi mfanyia mtu ndio namfanyia, ila huwa nakataa kwa sababu naamini nikikubali kile kitu leo nikaharibu, kesho atashindwa kuniletea kile kitu ambacho kweli ninakiweza.
Okay. Wanawake wengi sasa hivi wanapenda sana kuingia kwenye hii segment ya kujiita single mama, na wanaona kama vile kwao ina msaada kwenye utengenezaji wa maisha yao binafsi na kujiona wanajitosheleza kujikimu na maisha yao kila siku. Wewe ili kwako unalionaje?
Unajua bwana, siri ya mtungi haijuai kata. Kwa hiyo siwezi nikamuongelea mtu binafsi. Kwa sababu mimi siko upande huo wa single mama. Kwa hiyo siwezi nikamuongelea kwamba ni kwa nini anajiita hivyo. Lakini pia unakuta ni migogoro hii, tunarudi tena kwenye migogoro ya mahusiano na migogoro ya ndoa.
Okay. Sababu kubwa ya kuanzishwa kwa siku ya wanawake duniani ni pamoja na kuweka usawa baina ya jinsia mbili, yani mwanamke Na mwanaume, na usawa huu umekuja kudadavuliwa kiundani zaidi na umezua mambo mengi mengine, hata ikafikia mahali baadhi ya wanawake kuingilia majukumu ya wanaume. Wewe ili neno haki sawa unaliona bado lina nguvu, tuendelee kulishikilia au ifike mahali mwanamke abaki kama sehemu yake kama mwanamke na mwanaume abaki kama mwanaume?
Kwenye haki sawa ni basi ni msemo tu, lakini ukijaribu kuzingatia hakuna haki sawa. Kuna kazi anazofanya mwanaume mimi siwezi kama mwanamke. Kuna vitu anavyofanya mwanaume mimi siwezi kama mwanamke.
Kwa hiyo tafsiri yake wewe hufai kushangilia au kusherehekea siku ya wanawake duniani kwa sababu bado msemo wa haki sawa wewe bado hauendi nao.
Yani wewe mwenyewe kwanza unajua kuna vitu ambavyo mimi kama mwanamke ukivifanya wewe mimi siwezi kuvifanya.
Hata kutembea kifua wazi mimi naweza hapa mpaka stendi.
Mimi siwezi, natembeaje? Mimi siwezi, natembeaje? Mimi siwezi, nitashangilia siku ya wanawake, lakini ni siku ya wanawake. Na nyinyi mna siku yenu wa baba. Na nyinyi mna siku yenu, lakini kwamba eti kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya wewe na mimi nikayafanya, ni uongo. Kuna vitu ambavyo siviwezi kabisa. Hata nifanyaje? Naweza nikabeba zege nikakoroga, lakini kuna vitu ambavyo akifanya
Unajua wanawake mimi naona kama vile mmependelewa kwa sababu nyie mna siku ya wanawake, alafu pia mna siku ya mama. Kuna siku ya mama duniani. Sijui ile unajua?
Naelewa.
Alafu sisi kuna siku ya baba duniani ila hamna siku ya wanaume.
Hiyo kasheshe.
Kwamba nyie mmerudiwa mara mbili.
Sisi ni hatari, sema sisi si ni kina mama na wanawake. Wenyewe ni wababa wanaume, lakini sawa tu.
Okay. Tuje sasa upande wako, una lipi la kuwashauri wanawake wenzio hasa tunapoelekea kilele cha siku ya wanawake duniani?
Tusikae kinyonge, tusikae kinyonge, tupendeze kwanza mpaka hiyo siku inapofika tuwe vizuri.
Okay, unahisi kupendeza ni hobi ya mtu au ni kuwa na uhitaji wa kile kinachokufanya upendeze kama vile pesa na nini?
Ni hobi ya mtu.
Kuna wenye pesa lakini bado
hawapendezi. Na kuna watu hatuna pesa ila tunapenda kupendeza. Si unanielewa?
Okay.
Kupendeza ni hobi ya mtu. Mtu anamiliki pesa, hapendezi.
Tukija kwenye upande wa burudani, Eloi, burudani gani ambazo unazipenda sana? Kuna mambo mengi, kuna mziki, sijui kuna mpira, kuna nini. Kipi ambacho unakipenda sana?
Mziki na mpira. Mziki na mpira napenda sana.
Kipi zaidi kilichopita mimi nita kimoja?
Mziki.
Mziki.
Ndio.
Kinjombe Njombe unafuatilia mziki?
Yeah, nafuatilia.
Na unauelewa mziki wa Njombe kidogo?
Nauelewa.
Mimi nakupa nafasi unitajie wasanii watano tu ambaye unajua hao wanafanya vizuri.
Kwa Njombe. Kwa Njombe. Na kakangu anaitwa Calvo.
Calvo.
Nina Kevo.
Namba 2.
Nina Keisali, nina Snaila, nina Mogali.
Au umefunga. Mwanamuziki gani ambaye unaona anafanya muziki vizuri lakini tabia yake haiko poa sana? Kwa hiyo lengo lako kumwambia hivyo ni kwamba ajirekebishe ili akae sawa.
Kavu.
Wewe ni shabiki yake na anapenda kupokea maoni ya washabiki pia. Sehemu gani ambayo unaona kabisa anakuwa watendei haki nyinyi mashabiki sasa?
Kavo ni msanii mzuri, sema yule bwana cha pombe mpaka anachelewa kutoa song nyingine.
Pombe sana.
Pombe kakangu akiingia baa yule.
Hatoki.
Kumtafuta. So poa.
Mimi nilikuwa sijui. Kumbe Kavo cha pombe.
Hafai. Hafai huyu bwana.
Anatumia pombe gani? Aina gani? Sije kama pia ni pombe ambayo sio poa sana. Aina gani anatumia?
Vinaitwa vini ni vile waga anakunywa pale. Msawi ni bia.
Ni bia lakini.
Ni bia. Huwa anakunywa
Kwa hiyo hofu yako au maoni yako apunguze pombe.
Apunguze pombe. Najua akipunguza pombe ataupa muda mwingi kwa studio kutuandalia song.
Lakini pia Kavo tarehe 7 mwezi wa 3 kesho kutwa, ana event yake ambayo anaenda kuifanya pale Milimani Hotel. Una lipi la kumwambia kuelekea tarehe 7 sasa?
Mimi namuombea na namtakia heri likafanyike salama na tunaahidi kwamba tutamsupport, tuko pale. Nimemaliza kadi, ikiwezekana nilete na nyingine.
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa naye dada Eloi katika upande wa wiki ya wanawake duniani Kinjombe. Tunaenda hivyo na leo tayari ni tarehe ya 2 ya mwezi wa 3 2025. Niko na mwanamama pembeni pia, nataka ajitambulishe ili tujue kwamba anaitwa nani na kulikoni yuko hapa. Pia tusimwache bila kusikia sauti yake. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea
Lea. Lea?
David.
Okay. Kwa hapa kwa Eloi upo kama mteja na msaidizi wake au na?
Mimi nipo kama mteja, napenda huduma zake, napenda kuja kusuka hapa.
Tunataka kujua kwamba tangu umeanza kuchukua huduma hapa una muda gani?
Na kama mwaka.
Mwaka. Kipi ambacho unaona kabisa akiendi sawa? Wewe mchambe tu hata kama yupo hapa. Ambaye ajibadilishe.
Hapana. Hapana, yuko vizuri. Huduma zake ni nzuri, ndio maana napenda kuja kusuka hapa.
Mwaka mzima mpaka sasa hivi umeshamletea wateja wangapi?
Nimeletea wateja wengi kama 10 watakuwa wamefika.
Wamefika. Una ujumbe gani kwa siku ya wanawake inaenda?
Ujumbe kwa wanawake wenzangu, tupambane.
Lakini vipi upande wa mahusiano, upo una mtu?
Ndio, nina mume.
Hongera.
Asante.
Asante. Nilikuwa naongea na dada Lea, mteja ambaye tumemkuta ndani ya ofisi hii kwa dada Eloi. Na yeye pia ameongea kwake ambayo alikuwa anajua kuongea siku ya leo. Bwana, shukrani kwa wewe ambaye umechukua muda wako, shukrani kwa EMS Techno Printers pale Makambako. Endelea kufanya kazi mtu wangu, tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunalisongesha gurudumu la maisha kila siku. Lakini big up EFN Lodge, endelea kuwapa watu mazingira sahihi, safi na salama zaidi kwa malazi bora ya kisasa pale karibu na stendi ya mabasi Njombe. Lakini shout out kwa wewe Mama Mngoni, ambapo unakuwa na event yako ya tarehe 7. Tuko pamoja kama Asili Yetu TV, tutakuwa live kupitia Asili Yetu TV na tutakuwa tuna enjoy wote pale katika eneo lako la kujidai. Basi ungana nasi katika vipindi vyote vyote vinavyofuata kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera nilikuwa naye Uncle G. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii na tunakwenda sawa, lakini kubwa zaidi tukutane baadaye kwenye group la WhatsApp. Kuna mengi ambayo tunakwenda kushare pamoja nayo siku leo. Endelea kuenjoy.